Ningelipenda kwa jina hili kubwa mlilonalo, mganga wa asili tiba mbadala, manake nini? Si manake tiba ya hospitali imeshindikana? Ningetegemea ninyi mnapokea wagonjwa waliokwisha shindikana hospitalini, na sisi tunategemea tiba mbadala ni miti shamba. Utachuma majani haya, majani mtu akiyaponda ponda akayanywa ama akayaweka kwenye labda kidonda, haya majani mtu anapona. Lakini ukianza kupiga ramli, niambie leo umekutana na nani? Nani jana ulishikana naye mkono? Ulipokuwa unapita nani alikuona? Unajua upande ule kuna mto mkubwa, mimi hapa naona. Unaona nini zaidi ya kwamba unatafuta mtafaruku? Nayeanza jambo hilo, wewe sio mganga wa tiba asili, wewe ni mchonganishi, wewe ni mpiga ramli. Kama kuna aliyejisajili kuwa mganga wa tiba asili na tiba mbadala akageuka kuwa mpiga ramli, huyu ajue kwenye hili kundi amekosea, aondoke. Haturuhusu mganga wa tiba asili kujificha kwenye kichaka cha ramli, haturuhusu. Hakuna ramli iliyo nzuri hata siku moja. Kila ramli itaisha imeeleza mabaya ya nani kakufanyia. Anayekufanyia hivi unajua ni mjomba, ni shangazi. Na siku zote ramli utafuta wazuri. Wale ambao wanatenda mazuri kwa mtu ndio wanakwenda ramli inamwangukia kwamba eti yeye ndiye mbaya, na inamfanya yule mpigi wa ramli kusahau mema yote aliyotendewa na mtu mzuri. Inaanzisha chokochoko, chuki, hasama, mauaji kama tunayoona sasa hivi. Hakuna ruhusa ya tiba ya namna hiyo. Hiyo sio tiba asili, hiyo sio tiba mbadala.
Ni kuja kuungana na kushirikiana na wataalamu wa mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuona namna ya kuzuia au kuondokana na matatizo haya yanayojitokeza ya ukatili wa wanawake na watoto, hasa kwa mkoa wa Njombe. Tumesikia kuna mauaji yamejitokeza mfululizo ya watoto. Kwa hiyo sisi kama serikali wenye dhamana ya watoto, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, nashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kama waganga wa asili na tiba mbadala, na tunajua kama serikali nyie ni watu muhimu katika maendeleo ya afya ya watu. Anatoa wito kwa waganga kushirikiana na serikali kuwafichua waganga wenye kutoa masharti mabaya kwa jamii kama vile kutafuta damu, masharti ya kuleta viungo vya binadamu na mengine kama hayo. Kwa kuwa wapo waganga wazuri, lakini kama alivyosema RMO wapo pia wabaya. Kwa hiyo wale wabaya tuwafichue ili fani yetu isiharibiwe. Serikali tunasema tunaomba vitendo vyote viovu na mfarakano miongoni mwa jamii vifichuliwe na vichukuliwe hatua stahiki kwa wakati. Serikali inakemea vitendo hivyo visijitokeze tena na inaomba kushirikiana na nyinyi waganga wa jadi kuwalinda watoto wetu, kwa sababu kuwalinda watoto wetu ni jukumu letu sisi. Leo inaweza ikatokea mtoto wa mwingine, lakini kesho akatokea mtoto wako.
Napingana kabisa waheshimiwa viongozi kwamba wewe una dawa ya kulinda shamba, shamba utalinda wewe, unalinda wewe, una mgambo, wewe una polisi, au wewe utakuwa tajiri mwenzako atakuibia, mimi nitaziwia wizi, mwizi wewe utampanga, wewe una silaha, utamziwiaje? Hata mimi inaniumiza. Lakini mimi leo napata hela nyingi sana, Mheshimiwa DC na wakuu wangu wa viongozi wa serikali. Pamoja kwa asilimia ndogo hatujitambui vizuri, asilimia kubwa najitambua. Tunaleta mauaji ya kazi gani? Tunaleta ya nini? Mpaka matope sana. Maana hakuna aliyesajiliwa Na hakuna asiyesajiliwa, wote tumekuwa kundi moja tulioleta maafa makubwa. Na hii wenzetu wachache wenye tamaa ya kupata utajiri wakifikiri viungo vya binadamu vinaleta faida, hakuna. Vyombo vya habari, Mheshimiwa DC amezungumza na mimi namuunga mkono kwa 500%. Tusizungumze vitu ambavyo hatuna uwezo navyo. Tusishawishi watu kitu ambacho hatukiwezi. Na katika vipindi vyangu Mheshimiwa DC, kupitia wasaidizi wako watakuwa mashuhuda kusikiliza yale ninayosema mimi. Huwezi kumpa utajiri binadamu mwenzio wakati wewe mwenyewe huna hata kiatu. Haiwezekani. Hakuna tiba inayomfanya mwenzie apate utajiri afu wewe uwe lofa.